Cha kichawi kinawezekana kikawa ni chakula cha kawaida. Wengine unaposema chakula cha kichawi, anaweza akahisi kwamba labda ni chakula ambacho kinakuwa kibaya kibaya, ama ni manyama manyama, ama ni kitu ambacho kimepikwa ovyo ovyo. Hapana, chakula cha kichawi ni chakula cha kawaida kabisa, ila kilichonuiziwa maneno, ila kilichonuiziwa maneno. Ni chakula ambacho hata mimi na wewe tunaweza tukala, lakini chakula kile kinakuwa kimenuiziwa maneno kwa lengo la kukuharibu, kwa lengo la kukuharibia, kwa lengo la kukuletea matatizo. Na ndio maana tunaona pale mwanzo walivyokula lile tunda, mauti na dhambi iliingia ulimwenguni kupitia chakula. Kile chakula walichokula Adam pamoja na Eva kilileta mauti ambayo ipo duniani mpaka leo. Kilileta dhambi ambayo iko duniani mpaka leo. Wanadamu wote tukizaliwa, tunazaliwa na dhambi ya asili. Kwa sababu ya nini? Ya chakula. Mauti ipo kwenye maisha yetu kwa sababu ya chakula. Na ndio maana tunaona kwamba kumbe kupitia chakula mauti inaweza ikaingia kwenye maisha ya mtu. Ninavyosema mauti, inaweza ikawa ni mauti ya kazi, inaweza ikawa ni mauti ya biashara, inaweza ikawa ni mauti ya ndoa, inaweza ikawa ni mauti ya watoto, lakini imepitia nini? Chakula. Mtu anakuja anakuletea chakula, na chakula sio lazima iwe ni msosi mzima. Anaweza akaja mtu anakuletea hata haya maji, anakwambia shika haya maji unywe, lakini yale maji yameshatamkiwa maneno. Amesema ninavyompa dada Kristela anavyokunywa haya maji, ninaamuru mauti iingie kwenye maisha yake. Sasa wewe bila kujua, sasa unachukua yale maji, unafungua, unakunywa. Unachukua kile chakula, tena umeletewa chipsi, mayai na kuku. Hauna hata muda wa kuomba, hauna hata muda wa kufikiria. Unachukua zile chipsi unabugia. Pale unapobugia tu unaanza kusifia, unasema hey, jamani hizi chipsi tamu. Kumbe unakula mauti yako, kumbe unakula magonjwa. Kuna watu leo hii wengi wamerogwa, wana matatizo, wengi wamerogwa, wana magonjwa, wengi wamerogwa, wana shida, talaka, kwa sababu ya chakula. Aliletewa na rafiki yake ambaye kimsingi anamwonea wivu, aliletewa na ndugu yake ambaye kimsingi anamwonea wivu. Alipomletea kile chakula, ni chakula cha kawaida, ni ugali wa kawaida, ni chipsi za kawaida, lakini zimenuiziwa, zimenuiziwa mauti, zimenuiziwa magonjwa, zimenuiziwa talaka, zimenuiziwa.